بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس. والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله. والله يرزق من يشاء بغير حساب. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العلي العظيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة حبيب محمد والشهيد والفضيل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم عليه.
Haina haja.
Hiyo sema itakaa pale.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله للهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Alhamdulillah.
Binicmatihi tatimu salihat. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia katika mwezi mtukufu kabisa ambao kwamba twasherehekea mazazi ya mtukufu kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kipenzi chetu. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Hakuna kitu ambacho kwamba ni kitukufu na cha kusherekewa kama kusherekea mazazi ya Mtume. Uislamu umeweka kila kitu ambacho kwamba cha kupeleka kwa Mwenyezi Mungu ukiadhimishe. Waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, mwenye kuadhimisha tambuzi za Mwenyezi Mungu basi huyo huwa katika watu ambao kwamba yuko kwenye taqwal qulub, nyoyo ambayo kwamba zimejikinga na Mwenyezi Mungu atakukinga. Aya hii yatufundisha kwamba sha'airillah ni haram, sha'airillah ni baina Safa wal Marwa, sha'airillah ni ziwanda zitakatifu za Arafa na Mina, na pia vile vile hata yule ngamia ambaye kwamba wamchinja kule, walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah. Kitu chochote ambacho kwamba kimeambatana na Mwenyezi Mungu. Sikwambii watu wema. Watu wema tumeambiwa katika Qur'ani saa zote tukiswali sisi ni sura ambayo kwamba ni lazima tuisome. Mwenyezi Mungu atufundisha namna ya kuwakumbuka na kuomba Mwenyezi Mungu kutuongoza kama alivyoongoza wao. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale walioneemeshwa. Kuonesha watu wema mahali pao ni pa juu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji aliona mtu yuang'ara karibu na arshi, akamwambia Jibrili, ni nani huyu? Ni malaika au ni mtume? Akamwambia, huyu si malaika wala si mtume, huyu ni mja katika watu wako, wafuasi wako. Kwa sababu gani? Alikuwa yeye lisanuhu ratban bidhikrillah, ulimi wake ulikuwa saa zote wamkumbuka Mwenyezi Mungu. Na utakuwaje hivyo? Utakuwa lazima utukue tasbih, ni ramzi ya kuweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hajasema kufungiwa sana wala kuswali sana, lakini asema wadhkurullaha kathiran, mkumbuke Mungu sana. Na katika njia moja ya kumkumbuka Mungu ni kuwa wewe utatambua utukufu wa kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekisafisha. Kisha akamwambia walam yastasiba liwalidayhi. Mtu huyu alikuwa na sifa mbili, moja ni amkumbuka sana Mwenyezi Mungu, na moja hajamtukanisha baba yake, hajafanya kitu babake akaambiwa kwamba huyu Amefanya ni mtoto wa fulani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya zote hizo. Kana khuluquhu alquran, umbo lake yeye ni Qurani, yeye mzima, kulluhu rahma, yeye ni rehma ye mzima. Mungu amemwita rahmatun lil alamina. Amekuwa rehma kwa kila kitu ndani ya ulimwengu huu. Kuzaliwa kwake si kama kuzaliwa mtu mwingine, mimi na wewe, wala ulimwengu uliopita wala utakaokuja. Abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtadain minhu wa mukhtatami yaumun tafarasa fihi lfursu annahumu qad undhiru bihululi lbusi wanniqami. Abana mauliduhu, yamedhihiri mazazi yake. Kila mtu mazazi hudhihiri, lakini ya Mtume yalidhihiri mpaka sharkan wa gharban ikapata habari. Kulikuwa na wafalme wa Fursi, wakati huo ulikuwa mfalme ni mmoja ulimwenguni, Mafursi peke yao. Kuzaliwa Mtume, masanamu yao yalianguka, moto wao ukazima, bahari yao ambayo kwamba wakitegemea kama uchumi ikakauka. Wakaona yaumun tafarasa fihi lfursu annahumu qad undhiru bihululi lbusi wanniqami, wakaona sasa ishafika wakati wa kuangamia sisi. Ikaona kwamba hii ndiyo mwisho wa dola yetu kwa kuzaliwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesherehekewa na Mwenyezi Mungu, amesifiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sharia yake kwamba wewe ukisema, amesema ni Mungu. Ametakaswa kifua chake, ametakaswa mato yake, basira yake. Ma zagha albasaru wama tagha, ma kadhaba alfuadu ma raa. Ametakaswa wake zake, wakaambiwa kwamba hakuna wanawake zaidi ya wake wa Mtume. Wametakaswa umma wake, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Twataka nini sisi? Sisi tumekuwa watukufu kwa sababu ya Uislamu. Uislamu umetunyanyua, Mtume Muhammad ametunyanyua. Mwenyezi Mungu amwambia wakana fadlullahi alaika adhima, fadhila zako zimekuwa kubwa sana. Mwenyezi Mungu ni adhim, kisha na utukufu wa Mtume umekuwa ni adhim. Maashara alhadhirina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefika kilele cha kila kitu. Ni wajibu wetu sisi, ni wajibu wetu kila tulifanyalo tuangalie, je, Mtume yuradhi na sisi? Hata kumswalia Mtume, Mwenyezi Mungu ajua kwamba sisi hatuwezi kumjua Mtume, twamwambia yeye amswalie Mtume. Twamwambia Mungu, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma, ewe Mola Husemi moja kwa moja wamswalia Mtume. Mungu wewe ndio mwenye kumswalia, wewe ndio mjuae, wewe ndio kila kitu. Na yeye ukimswalia Mtume, yeye Mwenyezi Mungu atakuswalia mara 10. Hakuna kitu ambacho kwamba ni kikubwa kama swala ya Mtume. Tumswalieni sana Mtume, tufuatani mafundisho ya Mtume. Habib Saleh bin Ali Jamalillayl amekuwa mtukufu kwa sababu ya Mtume, mapenzi ya Mtume. Mwaka huu ni mwaka wa 136 ambapo kwamba leo twasherehekea mazazi ya Mtume ya miaka 136 mfululizo. Alikuja hapa hii sehemu miaka 100 na huko ilikuwa ni shamba ili, hakuna watu, mji uko huko kabisa. Akaja akaamirisha hapa sehemu hii, kulikuwa na watu wa Kigema, matembo na nini. Akaanza na wale, mtu wa kwanza kutoa elimu nje ni yeye. Yeye amekuja hapa akasoma, lakini kusomeshwa kwenyewe watu wasoma majumbani, lakini yeye ndo akaanza taasisi hii, akaanza taasisi ambayo kwamba alikuwa hakuna katika Afrika Mashariki, hakuna taasisi yoyote. Hata mzungu alikuwa hajaja na kanisa lake, hakuna chochote. Yeye akaja na fikra ya kusimamisha taasisi, akaisomesha, akatoa watu, akatoa wanafunzi wakenda sharkan wa gharban kuitangaza dini. Wanafunzi wale katika Kenya wakenda sehemu za Kwale, Sheikh Bereki akapelekwa huko, akawa asomesha miaka 50 amesomesha, ametoa wanafunzi. Tana River akapelekwa Sheikh Omar Dima, wakasilimishwa, kulikuwa hakuna Waislamu. Kisha na Mombasa pia akaleta wanafunzi wake, akamtoa mtoto wake, mjukuu wake Said Ali Badawi kufungua madrasa ya kwanza ndani ya Mombasa. Riadha imefanya kazi katika taalimu. Tusiacheni taalimu. Leo mzungu ametuletea taalimu yake, tujaribu tusiate yetu, tukashika yake, na tukishika yake twawaambia twataka kwa namna kadhaa, tutakwenda kule kule na tutaitengeneza ile, lakini na yetu tusiiwache. Jambo la kusikitisha, taalimu ya dini imezorota. Hapa taasisi hii imeanza miaka hiyo mpaka leo kuna watoto wengi wa kigeni. Kuna watoto kutoka Rwanda, kutoka watoto kutoka Kongo, kuna watoto kutoka Burundi, kuna watoto kutoka Uganda, kuna watoto kutoka Tanzania, kuna watoto kutoka sehemu mbalimbali za Kenya.
Twaomba watu wa Kenya wawe ni wengi kushinda watu wa nje, ili tuieneze hii ni dini, kwa sababu Mtume aliposema, alipozaliwa Mtume alipelekwa sharkan wa gharban, kiasi cha kuzaliwa alipelekwa yule aliyempokea mpokezi akawa hamuoni Mtume, amwambia Amina, je, huyu yuko wapi? Akaambiwa sauti katoka fil mashriq, huyu yuko mashriq. Alitukuliwa akapelekwa mashriq ya ulimwengu, kisha akaletwa, kisha akamtukua akampeleka fil maghrib. Nini ni ile nuru ya Mtume apelekwa kila mahali? Laulahu ma kunna wala bakina, lau kama si Mtume hatungekuwa sisi. Kule mashriq ile nuru ya Mtume, ile nuru ya Mtume ilitoa watu ambao kwamba baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ni wao wame kitabu chao, nao ni Imamu al-Bukhari. Baada ya miaka na mikaka kidogo kidogo ile nuru ikaenea, kukatoka maimamu muhadithina, Imam Muslim, ikatoa kina Ibn Maja, ikatoa Baihaqi wa kadhaa wa kadhaa, maimamu wote wakatoka. Hao maimamu ukiwasikia kina Abi Hanifa hawakuwa ni Waarabu kutoka Maka, ni ile nuru ya Mtume. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kimekuja sambamba. Amekuja Mtume kwamba ni nur, nuru imeenea. Tumswalieni Mtume tuipate nuru yake, aingie kwenye vifua vyetu, mpaka ile swala ya Mtume, salatan yaqiru nuruha fi udhuni fala tasi. Haya masikio swala ingie mpaka yasiweze kuasi. Usisikie maneno ambayo kwamba Mtume hayapendi. Wayaqiru nuruha fi lisani fala yasi, ili ulimi usiweze kuasi. Nuru ya Mtume ingie namna hii. Wayaqiru nuruha fi qalbi fala yasi, ule moyo usipate kuasi, ile nuru ya Mtume uijaze. Hakuna kitu kama kumswalia Mtume, ndipo utakapokuipata ile nuru. Mahaba ya Mtume ni makubwa, na ukisimama kumsifu Mtume ujue wewe una daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Abbas ami yake Mtume amekuja na jeshi tatoka Tabuk, vita vya mwisho, katika vita vya mwisho akasimamisha jeshi kubwa, akamwambia ya Rasulullah, mimi nataka kukusifu. Maswahaba walioko pale ni 300,000, sisi hata 50,000 hatujafika hapa. Mtume akamwambia la yafudhu Allahu faka, kanwa lako halitoharibika. Sifu. Basi yule Abbas aliishi miaka 120 umri wake, hakutoa jino hata moja, hakupata maradhi yoyote, kwa sababu Mtume alimwambia la yafudhu Allahu faka. Maadamu wamsifu Mtume, jua wewe kanwa lako na mwili wako hutopata kasoro yoyote.
Kwa sababu umemsifu kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Akamsifu akamwambia, wa anta lamma ulita, na wewe ulipozaliwa, ashraqatil ardhu, ardhi iliingia nuru ikafika sehemu zote. Wa nahnu fi hadha nur, na sisi tumeingia chini ya nuru hiyo. Masahaba wameingia chini ya nuru hiyo, wasema wao wenyewe masahaba, tumepata utukufu kwa Mtume. Kila kitu twawataja masahaba leo kwenye tarikhi kwa sababu walikuwa na Mtume. Pale mahali Mtume akiswali na akikanyaga ni raudhatun min riyadhil janna. Pale mahali Mtume akizunguka akiswali mchana na usiku ni raudhatun min riyadhil janna. Kwa hivyo hakuna kitu adham kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tumelazimika kumsifu. Wamemsifu masahaba, amesifiwa na Mwenyezi Mungu na watu wetu waliofanya kazi hiyo ya kama Habib Saleh, utukufu ameufanya ile kazi ya Mtume imekuwa kumsifu yeye akisoma maulidi ya Debi, kisha akasoma maulidi ya Habshi. Habshi mwenyewe akaandika kitabu akamletea, ikawa kila mahali imeenea. Na hii nuru nabii ya ummul wujud, nuru ya Mtume imeenea ulimwenguni. Tushukuru Mwenyezi Mungu, ikawa ni sisi twaieneza nuru ya Mtume, ikawa ni sisi twamswalia Mtume, ikawa ni sisi twajaribu kufanya yale waliofanya wazee wetu kwa sababu ya kumpeleka Mtume mbele, kumnyanyua. Hatumnyanyui yeye, twajinyanyua sisi. Wa in yatawallau yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amthalakum. Ni lazima tutapilie khairi kwa kila namna. Sisi Waislamu lazima tupendane, na kupendana kwenyewe ni kwa Mtume. Leo Waislamu wamekuwa wanyonge. Waislamu kila mahali wamekuwa wanyonge kwa sababu wamemweka Mtume nyuma. Tumwekeni Mtume mbele, tutapata natija kubwa sana. Jambo ambalo kwamba lasikitisha sana, kuna baadhi ya Waislamu watumiwa na gharbi kujaribu kuvunda mambo kama haya, kiasi ya kwamba wataka kwa sababu wamefika steji kuambia kwamba Waislamu wafalume waweze kufanya jambo lolote, hata kama lile jambo ni baya, kwa sababu Mungu amesema atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Jambo la kusikitisha, yule mfalume awe amekupokonya haki yako wewe mwenyewe, pia nyamaza, Mungu atakulipia. Amekeuka Qur'ani, wewe nyamaza, Mwenyezi Mungu atailinda Qur'ani yake. Hawa waitwa almadkhaliyin. Ndo kaona sehemu ya Saudia kila siku kuna sherehe za wazungu kuja kuharibu ule mji.
Kuna madansa makafiri waenda kufanya makonsert, matarabu yaliyoko ndani ya Jida, ndani ya Riyadh, ndani ya nini, na wanazuoni wamenyamaza, wasema la, si kazi yetu, nyinyi kazi yenu mkuswali tu na kufunga. Namna gani? Jambo la kusikitisha. Mwenyezi Mungu anatuambia lituminu bihi wa tuaziruhu wa tuwaqiruhu. Lazima mtume mtangaze. Leo ambia tutangaze madansa, lakini mtume alisema wakati mmoja walikuja wafdi, watu wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Sham na kutoka Yaman, wakaja akawaombea Mungu akasema, Allahumma barik lana fi yamanina wa shamina, mara tatu. Watu wa Najdi wa Saudia huko Riyadh wakamwambia, wa fi najdina ya Rasulullah. Mtume akamwambia, hunaka karnu shaitan, huko kuna pembe ya shaitani, hunaka satadhharu lfitan, huko kutatoka fitna. Leo twaiona wanazuoni wametiwa ndani, wengine wamekimbia kwa kukataza munkar. Kukataza munkar imekuwa mfalme aweza kufanya munkar wowote akiusema yeye. Huwezi kumwombea mwenzako aliyoko wapi? Falastini, watu wauawa, lakini pesa za kuwapa wenye kufanya dansa ziko tele. Ndugu zetu Falastini wauawa. Je, mambo kama haya Waislamu tutanyamaza kimya? Hatari yake ni kwamba Mwenyezi Mungu atatoa Waislamu wengine, na sisi tukinyamaza kwenye kadhia ya Falastini, Mwenyezi Mungu atatoa watu wengine. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Ni lazima tuseme, kila mtu ajaribu kwa namna awezayo kusambaza. Kila mtu, Mwenyezi Mungu ametoa suluhisho kwa wao wenyewe. Kwenye mitandao kuna Twitter, kuna TikTok, kuna Facebook. Watu watumie, watu waoneshe hisia zao. Lazima tuoneshe hisia zetu juu Mwenyezi Mungu aliposema masathumul basau wadharau, Waislamu walipopata taabu, shida, walimwambia Mungu mata nasrullah, lini? Mwenyezi Mungu akamwambia ala inna nasrallahi qarib, nasra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Na kitu muhimu si kuangalia kwamba tuone mwisho wao. Kina Mus'ab bin Umair ndio waliotia Uislamu Maka, walikufa hawakuona ile fathi Maka, walikufa wakati wa Uhud. Sumaya, tukitaka kutaja watu tuje, watu wamechomwa moto, watu wameadhibiwa. Angaliweza yule mwanamke akasema la ilaha illa, akasema akakataa dini, akakoka na adhabu, lakini alisema ahad ahad ahad. Kina Saidina Bilal hawakuona ile mambo yaliyotokea baada yake. Mwenyezi Mungu nasra zake inakuja kidogo kidogo. Yeye muhimu ni wewe upate radhi yake. Radhi yake asema Mtume asema, man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minna, Tukiingiwa tuwe sisi twakasirika, twachomeka kuona Waislamu wenzetu waumia. Hapo tutapata radhi ya Mtume. Mtume ametiwa kwenye shibi ya Abi Talib, amefanyiwa vikwazo miaka 3, yuwala nyasi, wamefungiwa vikwazo, hawanunui chakula, hawauzi chakula. Angalia watu wale, Mwenyezi Mungu akaibadilisha. Genocide ilikuwa hali ya juu, wamefanya genocide ya hali ya juu, wakatoka wao wenyewe wakaipinga ile genocide. Walitoka makafiri kina Mut'im bin Adi, wakaiziwia, wakaondoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda Madina, hajajua yatatokea vipi. Mtume akaona mambo yabadilika yenyewe, Mwenyezi Mungu ayabadilisha. Amekwenda Uhud, amepambana na vika kila kitu Uhud, ambao kwamba kina Hamza na 70 wakafa, lakini msimamo ulikuwa ni ule ule wa Uislamu. Akatoka Uhud, ikaja vita vya Khandaq, wakafanya kila namna kutaka kuimaliza, lakini Mtume akawa ni vile vile. Alikuwa hajui kama kutatokea Uhud, hajui atatokea Khandaq, mpaka ikatokea Hudaibia. Mwenyezi Mungu amweleza tu kidogo kidogo, kisha ikaja Fathi Makka, akaja akawa yeye ataishika Maka yote, na kuifika Maka, ameingia Maka asema ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum,
Allahumma salli alayhi wa ala alihi.
Mimi nitawafanya nini nyinyi? Wameona sasa huyu ameshaishika Maka kwamba yeye atawachinja wote. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Mmoja akainuka akamwambia, wewe ni akhun karim wa ibnu akhin karim. Mwenyezi Mungu, Mtume akamwambia idhhabu fa antum tulaqa.
Allahumma salli alayhi wa ala
Katika wao kuna Ikrima bin Abi Jahal. Huyu alisema asatirul awwalina, Qur'ani ni tendi tu hizi. Mtoto wa Abu Lahab, Firaun hadhihi al-umma, yuko ubavuni kwa Mtume, amebadilika. Na wangapi na wangapi watu wamemuua Hamza, pia wakasamehewa kila kitu. Mwenyezi Mtume hakutukua kisasi chochote. Na hii ndio mafundisho ya Mtume. Tuangalieni mafundisho ya Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Je, sisi ni wavumilivu? Je, ndugu zetu wakikutukosea twaweza kustahamili? Mtume ilikuwa fabima rahmatin min Allahi linta lahum, ni rehma kubwa yako wewe Muhammad, umekuwa laini kwao. Watu wameua watu 70 katika Badri, wamesababisha watu vifo vya watu 70, ukawa wewe utawasikitikia. Yote ni rehma. Yeye ameitwa Rahim. Na hii ndio mafundisho ya Bwana Mtume. Tumekuja hapa kwa mafundisho, tupate mafundisho yake. Habib Ali al-Habshi atuambia lakumul bushra al-ijabati wal qabuli, na wapa bishara nyinyi ya ijaba, mumetukuliwa, mumechakubaliwa. Min al-maula biwasitati rasuli, yatoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa Mtume.
Da'a linayati fastajabtum, amewakubalia. Wabadartum ila alfadli aljazili, amewekea fadla kubwa sana. Kwa hivyo na Habib Saleh akaitukua, akaifanya, akatekeleza. Salihun fisme, wanafunzi wake mmoja akasema Salihun fisme ni Saleh kwa jina, maana Saleh ni mtu amesulihika, amefanya mzuri, ni mzuri. Salihun fisme wa fi dhati, dhati yake ni Saleh, wa maqalati, na makala yake ni Saleh, wa ibadati, na ibada yake ni Saleh. Tuwaigizeni watu kama hawa. Je, wewe jiulize, umefanya nini kwa Uislamu? Umemtangaza vipi Mtume?
اللهم صل عليه.
Umesomesha watu wangapi? Umesimamia taasisi ya kusomesha madaris? Leo watoto wetu saa 11 alfajiri hata kuswali hawaswali, unawapeleka mashule. Mtaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lazima dini iweko ndani ya nyumba, Qur'ani iweko ndani ya nyumba. Tusomesheni watoto wetu sera ya Mtume, wapate kumjua Mtume ni nani. Tusomesheni watoto wetu Qur'ani, ndio kitu muhimu. Hiyo mambo yote yatakwenda halijajo. Leo kuna siku utaondoka ulimwenguni, wale ndio watakaokufaa. Kullu ibn Adam, kila mtu akifa, inqata amaluhu illa fi thalath, amali zake ukatika. Moja ni nini? Amalun waladun salih, kijana mwema yule, ile ndio hazina yako. Je, umemsomesha? Ukimsomesha basi na wewe ushafaulu. Mtu mmoja alionekana yuko kwenye hali mzuri sana, ilikuwa hali yake mbaya nino. Siku ya pili akamuona hali mzuri, akamwambia kwa nini? Akaambiwa kwamba, akasema mtoto wangu leo amepelekwa madrasa, ametamshwa bismillahir rahmanir rahim, ametamshwa bismillahir rahmanir rahim. Kaburi yake imekunduka kwa sababu ya yule mtoto kusema bismillahir rahmanir rahim. Je, mtoto akiwa amehifadhishwa Qur'ani nzima, ile mtoto amekuwa mwenye kusoma, mtaalamu. Kwa hivyo tuangalie kitu muhimu kwa watoto, na ndio leo tukitoka maziarani tuna tahfidhi al-Qur'ani. Hapa imeanza miaka 40 iliyopita, kisha watu wengine ndio wakaanza kuigiza. Riadha ilikuwa kwa mbele. Kwa hivyo tuendelezeni kila alilofanya Mtume. Mtume alipoingia Madina tu aliwaambia watu, ataka kutoa hutuba, aliwaambia watu afshu salam. Watu walimiminika kwa Mtume, tafajjala nasu ilaihi, watu walimiminika kwa Mtume. Watu wamekuja kuangalia, je, huyu atasema nini? Huyu atatoa kisasi gani? Mtume akawaambia afshu salam. Abdullah bin Salam ndo aliopokea hadithi hii, asema mimi nimekwenda nkimuona, tabayanat, ilinibainikia mimi kwamba Mtume laisa biwajhin kadhab, hana sura za mtu mrongo.
اللهم صل عليه.
Jambo la kwanza aliwaambia watu afshu salam, piganeni salamu, wa at'imu ta'am, na muwalishe watu.
Sallu ala nabi.
Watu kisha wasilul arham, mfunge zao.
Muwe karibu na watu wenu. Wasallu binnas, na nyinyi musali, wannasu niyam, na watu wamelala. Watu wakaona hii mafundisho ya Uislamu niyo, watu wakasilimu. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Yote ni kwa sababu ya tabia nzuri. Habib Saleh alikuwa na tabia nzuri, alilelea watoto. Kikija chakula watoto wanakula, wapa wao watoto, yeye anakula mkate wa mofa na maji. Huyo ndiye Habib Saleh, ndio akatangaa, ni kwa sababu ya Mtume. Na mtoto wake Habib Aidarus naye akafuata mwendo huo, na Habib Ahmad akafuata na mwendo huo, mpaka mmoja alipokuja hapa, alipomwona Habib Ahmad akasema, bi Rasulillahi wal Badawi wa rijali min bani Alawi salaku fi manhaji nabawi. Mwenyezi Mungu atutilie baraka. Jamu namna hii ni imeenea mawali hapa, tuinueni mikono tuombeni ndugu zetu wa Gaza, tuinueni mikono. Wanyonge ni wengi, kuna watu wamekuja wana shida zao, wana maisha yamewatatia, hakuna kitu. Silahul mu'min, addu'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Kwa hivyo tuombeni Mungu katika juma la akhir la Rabiul Awwal, Mungu atuzidishie mapenzi ya Mtume, kwa sababu bila mapenzi ya Mtume hakuna Uislamu. Qul in kana abaukum wa abnaukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulih fatarabbasu. Ikiwa watoto wenu mutapenda watoto wenu, mutapenda wake zenu, ukiwa mtapenda majumba yenu, ikiwa mtapenda biashara zenu kushinda mapenzi ya Mungu na mtume wake, basi Mwenyezi Mungu asema fatarabasu, ngojeni kikoto cha Mwenyezi Mungu, ngojeni hasira za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuwafikie, Mwenyezi Mungu atutengeneze hali zetu, Mwenyezi Mungu atupe baraka ya mtume, Mwenyezi Mungu atutengeneze kila kitu. Wa bihadha wassalamu alaikum wal afu minkum.
Sallu ala nabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين.
السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله بعث خير نبي لخير أمة، كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. ونشهد جميعا أن لا إله إلا الله، واحد في ذاته، واحد في صفاته، واحد في أفعاله، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، وخلق كل شيء فقدره تقديرا. سبحانه يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل. سبحانه يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وشفيعنا وحبيبنا وقائدنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم وتتبع خطواتهم وسار على هديهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنها ملاذ الموحدين. إن تقوى الله هي سفينة العبور من فتن الدنيا ومن درك الآخرة. لا نجاة إلا بتقوى الله، ولا فوز إلا بالخوف من الله، ولا دخول في رحمة الله إلا باتباع حبيبه صلى الله عليه وسلم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أحبتي في الله، إذا أردت أن أتكلم عن رسول الله فإن هذا في حد ذاته شرف لي ولكم جميعا، فلا شأن لنا إلا برسول الله، ولا قيمة لنا بين الأمم إلا برسول الله وإلا بمحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. إن ربنا سبحانه وتعالى في هذه الآية ربط بين محبته وبين محبة نبيه صلى الله عليه وسلم، وأخبرنا أن محبة الله ومحبة نبيه لا تكون إلا باتباع نبيه صلى الله عليه وسلم. مهما أحببنا رسول الله ومهما بالغنا في حب رسول الله ومهما ألفت الكتب ونظمت القصائد في حب رسول الله، فلن نكون أكثر محبة لرسول الله من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا رجل يسمى ثوبان، دائما بعد الصلاة يجلس في مسجد رسول الله. لماذا؟ لأنه يتمتع بالنظر إلى وجه رسول الله. وإذا بيوم من الأيام يصفر وجهه وأصبح جسده نحيلا ضعيفا، ورسول الله يناديه: ما لك يا ثوبان، أبك مرض؟ قال: لا يا رسول الله، ولكني يا رسول الله إذا ذكرت الآخرة كنت أنت في أعلى عليين، فلا أراك يا رسول الله. وإذا كانت الأخرى عياذا بالله أي النار، فلا أراك أبدا يا رسول الله. وتزرف عيناه بالدموع، وينزل قول الله تبارك وتعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله. أخي الحبيب، إذا أردت أن تتمتع بالنظر إلى وجه حبيبك محمد في الجنة فكن أول الطائعين له، فكن أول المحبين له، فكن أول الذين يسيرون على منهجه حتى تلقى ربك جل وعلا. إن عمر بن الخطاب يشير إلى الحجر الأسود ويقول: والله إني لأعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت رسول الله قبلك ما قبلتك. إنه الحب مع الاتباع. وهذا عبد الله بن عمر رضي الله عنه وعن أبيه حينما يريد أن يمشي في سفر وهو خارج من المدينة يسأل الناس: هل هذا الطريق مشى به رسول الله، فإذا قيل له نعم مشى منه. فقيل له: لماذا تفعل ذلك؟ فقال: لعل خف ناقتي يقع على خف ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنها المحبة لرسول الله، المحبة التي زينت بالاتباع، المحبة التي هي تنبع من القلوب، وليست أصواتا وليس شعرا يقال فقط، بل هو تطبيق عملي لمحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا تحدثت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ونظرت في بيت رسول الله وجدته أحب الناس لأهله، فهو الذي يقول في الحديث: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. تدخل السيدة فاطمة رضي الله عنها بنت رسول الله، فيقوم إليها ويقبلها في رأس بين حاجبيها هكذا، فتقول له السيدة عائشة: يا رسول الله، أتقبلها ولها بعل، أي ولها زوج؟ فيقول: يا عائشة، إنني أشم فيها رائحة الجنة، إذا أحببت أن أشم رائحة الجنة قبلت فاطمة. إنها المحبة لأبنائه، انعكست على المحبة لأصحابه، فأحبه أصحابه فاتبعوه، فرفعوا راية الإسلام عالية خفاقة في كل ربوع الأرض، فنشروا الإسلام بأخلاقهم وبمحبتهم لرسول الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا كما أمر، ونشهد جميعا أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن نبينا وعظيمنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، وأخص بالذكر منهم أبا بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب رضي الله تبارك وتعالى عنهم جميعا. هؤلاء الذين قال النبي صلى الله عليه وسلم في حقهم: أصحابي كالنجوم، بأيهم اقتديتم اهتديتم. خرج رسول الله ذات يوم على بعض صحابته يجلسون في المسجد، فقال لهم: ما الذي أجلسكم؟ فقالوا: نذكرك ونذكر الأنبياء من قبلك يا رسول الله. فقال لهم هذا الحديث المشهور: إن النجوم أمنة للسماء، فإذا ذهبت النجوم أتت السماء ما توعد، علامات يوم القيامة.
وأنا أمنة لأصحابي، فإن أنا ذهبت وجد أصحابي ما يوعدون، وأنتم أمنة لأمتي، فإن ذهبتم أتى أمتي ما توعد. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. أنت وصحابتك أمنة لهذه الأمة من العذاب، وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. في هذه الساعة الطيبة لعلها تكون ساعة الإجابة، ندعو الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا محبة نبيه صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أحباب نبيك ومن أتباع نبيك، واحشرنا في زمرته يوم القيامة. اللهم إنا لا نضام ولك الأمر، ولا ننكشف وأنت الستار، ولا نعذب بالنار وأنت الغفار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته وعافيته، ولا ميتا إلا رحمته. اللهم ارحم آباءنا وارحم أمهاتنا ومن كان له حق علينا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم يا ربنا يا ذا الجلال والإكرام، إن لنا إخوانا الآن في غزة جوعا ولا نملك لهم إلا الدعاء، فانصرهم على عدوك وعدوهم، واجعل النصر حليفهم. اللهم يا ربنا أطعمهم عند الجوع، وأكس عوراتهم، وآمن روعاتهم بفضلك وكرمك يا رب العالمين، إنك ولي ذلك والقادر عليه. عباد الله، اذكروا ربكم وقوموا إلى صلاتكم. غفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.